Sasa twende tukautazame mchezo wenyewe kwa ujumla wake jinsi ulivyo. Utakuwaje, ushindani upoje, timu tunayokutana nayo ni timu ya namna gani, wachezaji gani wa kuchungwa. Sasa kabla ya kutazama wapinzani wetu bora wao, Kamanda Jeffrey, naomba unipitishe kwanza kwenye takwimu ambazo tumecheza mechi ndani ya Benjamin Mkapa na mara ya mwisho kushinda ilikuwa lini na tulishinda na nani, baada ya hapo ilikuwaje? Karibu.
Mechi ya mwisho ya nyumbani Tanzania kushinda mechi ya kiushindani ilikuwa ni tarehe 18 mwezi wa 6 mwaka 2023, mechi dhidi ya Niger
Naam.
Mwaka jana hii.
mwaka jana, yes.
Ndio.
Na kabla ya hapo
Ndio mechi ambayo wale ball boys wali nani mpira, walificha mpira eh?
tulishinda
Hali ilikuwa ni ngumu.
Wakapewa red card.
Huo ndio, hiyo ndio mambo hayo.
Hiyo ndio ubaya ubwela sasa.
Hayo ndio mambo mimi napenda kusikia.
na
Ndio mambo ya nje ya uwanja.
kabla ya hapo tulikuwa tumecheza nyumbani na Uganda, akashinda goli 1-0.
Ndio.
Na baada ya hapo tulicheza mechi ya nyumbani na Morocco, tukapoteza 2-0.
Ndio.
Na kutoka hapo mechi nyingine iliyokuja ya nyumbani ilikuwa ni dhidi ya Ethiopia ambayo tulitoka sare, na Congo wakashinda 2-0.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mfano kama mwaka huu wa 2024 hatujashinda mechi ya nyumbani ya kiushindani.
Hatujashinda.
Mwaka mzima.
Haujaisha, lakini si leo ipo, yanaweza akabadilika leo.
Lakini si zinahesabika ni mechi ngapi? Yeah.
Basi sawa, nimezipenda hizo takwimu na ndio tunaanza sasa kutazama.
Lakini ugenini sasa.
Yeah. Ugenini?
Ugenini Guinea kachukua goli, Ethiopia kafungwa,
Ndio.
Guinea kapigwa 2.
Zambia kafungwa, Niger alifungwa ugenini pia
Mwaka huu huu 2024 huu.
mwaka jana hiyo.
Mwaka jana.
Na
Mwaka jana na mwaka huu.
Mwaka jana na mwaka huu.
Algeria ile mwaka jana naye pia
Ndio.
Solo.
sare ya bila bila ugenini.
Madagascar pia tulipata matokeo away.
Kwa hiyo
Kwa hiyo Tanzania kwa mujibu wa rekodi, ukiangalia mechi 10 za mwisho tunashinda mechi nyingi za ugenini kuliko za nyumbani.
ndio. Kwa hiyo Clifford Mario Ndimbo, unapaswa kukubaliana na mimi kwamba Taifa Stars ya ugenini inakuwa moto kwelikweli, na records hapa zinaonyesha kwamba matokeo yetu ni mazuri. Tunafanyaje sasa kwenda kuwakabili Guinea? Kwa sababu huu ni mchezo wa fainali, fainali ambayo kila mmoja anatafuta alama tatu muhimu. Tunafahamu DR Congo tayari wameshafanikiwa kufuzu, lakini washindani wetu ambao tunakutana nao leo wana alama 9, sisi tuna alama 7. Wao wanahitaji alama 3 ama 1 tu waungane na DR Congo.
Moja. Moja.
Tunafanyaje fanyaje? Nataka tuwatazame hawa Guinea. Mwalimu wao huwa anatumia mfumo gani kukabiliana na wapinzani wake? Na hapo hapo tutakuja kuangalia pia ni wachezaji gani hatari zaidi wa kuchungwa. Na leo Taifa Stars tunapaswa kulibana eneo gani katika yale maeneo makuu matatu, eneo la ulinzi, kiungo na eneo la ushambuliaji, kwa maana ya coach Hemedi Morocco, namna ambavyo ataingia na kwenda kusambaratisha eneo ambalo ni hatari zaidi kwa timu ya taifa ya Guinea. Twende kazi Hans.
Nadhani kwenye issue ya mfumo tunafanana kwa maana ya wanacheza na wachezaji wanne, viungo wawili wa chini, viungo watatu washambuliaji na mshambuliaji mmoja, kwa maana ya 4-2-3-1 ndio mfumo ambao wanautumia.
Yeah. Ndio.
Hata mechi iliyopita ya mwisho dhidi ya Congo walicheza hivyo, lakini tujaribu kuangalia kikosi chao cha Guinea. Ukitazama wachezaji 10 wanacheza nje ya Afrika, wengi wao wako Europe. Ni Pinpin Camara,
Na hata yule anayecheza Afrika anacheza nje ya nchi yake.
ni Pinpin Camara kwenye kikosi cha kwanza ambaye anacheza Simba. Lakini ukija ukaangalia mtu kama Sila, Gassama Sila, fullback wao wa kushoto, acheza Europe.
Montpellier,
Yeah, acheza Europe. Ukimtazama fullback mwingine Diakite anacheza Europe ya Ubelgiji.
Cercle Bruges,
Ukimtazama So anacheza Europe.
Strasbourg.
Yeah.
Ukimtazama pia mtu kama Conte kwenye defense yao, Romania, ya anacheza Romania.
Huyu anacheza Romania.
Umeona hii tunazungumza ni defense yao kwa maana ya back four.
Naam.
Hawa wachezaji wao wote wanacheza Europe.
Okay.
Unaweza ukatazama. And then unaweza ukaja ukaangalia pia kwenye midfield hapa eneo lao, viungo wao wote wawili wa chini wanacheza nje, wana quality ya hali ya juu. Tazame watu kama kina Molai Sila, si ndio? Molai Sila tunazungumza anacheza ligi kuu ya Ureno, si ndio? Winga wao. Ukimtazama mtu kama Serhou Guirassy, wote tunajua anakotoka.
Yeah.
Umeona yuko Bundesliga. Hata ukiwatazama watu kama kina Bari aliyetufunga yule mchezaji goli la kwanza, mechi ambayo tulishinda goli 2-1, ni top top number 9 ambaye anacheza lile Metro ya Ufaransa. Tunazungumza mshambuliaji ambaye mechi ambayo lile walikuwa away dhidi ya Atletico Madrid alicheza dakika 67 kwenye kikosi cha kwanza. Umeona? Kwa unaweza ukatazama kikosi chao, hata wachezaji ambao wako bench wengi wao wako Europe. Kwa linapokuja swala la yani tufanye comparison ya mchezaji mmoja mmoja, hatuwezi kuwa match Guinea hata kidogo.
Yeah.
Wana quality zaidi yetu. Lakini football sometimes haichezwi kwa quality tu. Football ni mipango, football ni intensity, football ni plani. Kwa nini Tanzania tuna perform vizuri tukiwa away? Makocha wanaenda wakiwa na nidhamu, wanawaheshimu wapinzani, tunachagua moments za kuwashambulia wapinzani, tunapata matokeo.
Lakini pia wachezaji wetu it seems hawawezi kuhandle pressure.
Yeah, nachojaribu kuangalia, ukiachana na mechi ya Ethiopia ambayo tulikuwa away, ambao Ethiopia tunasema ni vibonde wa kundi, kwa sababu hao tulikuwa open, tulimiliki mpira, tulikuwa na fluidity. Kuna muda ulikuwa unamuona Kapombe muda wote yuko mbele ame overlap, and then unamkuta Zimbwe naye kakasogea mbele kwenye mid third, unakuta Nova anakuja kwenye eneo ambalo ametoka Zimbwe, anatengeneza back three na masenta back wawili kwa maana ya Jobu na Baka, and then unakuta Mudathiri anashuka kidogo kwenye zoni ya 8, anakuwa kama holding midfielder, and then kwenye channel, kwenye half space hapa unamkuta ni Feitoto na Mbwana Ali Samatta, kisha unamkuta Msuva akakumbatia upana wa uwanja, and then mbele Clement Mzize kaingia kwenye box as number 9. Umeona hii inaonekana kabisa tulikuwa tunacheza vizuri kwa sababu maeneo yote tulikuwa tuna ya overload. Umeona kwenye defense tulikuwa tunabaki na idadi kubwa ya wachezaji, kwenye midfield tayari una muda, kwenye half space tayari una Samatta, una Faisal Salum Abdalla, lakini tayari una mtu kama Simon Msuva ambaye ni runner mzuri, anaweza pia kuingia kwenye box. Una Clement Mzize ambaye alikuwa anatokea wide anaingia ndani kwa sababu by nature ni number 9. Kwa hiyo tuliweza kujimwaya mwaya kwa sababu tulikuwa tunacheza na timu ambayo tunaiweza zaidi. Lakini ukitazama mechi zilizopita Paul Mkai, ukitazama mechi na Congo tuliwaheshimu.
Ndio.
Yes, hatukupata matokeo away, lakini ilibaki kidogo hata tupate suluhu, unajua.
Ndio.
Ukitazama mechi na Guinea tumekwenda away, tumekaa kwenye low block karibu dakika 60 zote za kwanza, tulikuwa compact kweli kweli, tukachagua moment za kwenda kushambulia. Hata tulipo concede goli la kwanza bado hatukwenda kufunguka kipumbavu. Tulikuwa tunakuwa compact, tunachagua moments kwenye counter attack, that's why tulipata matokeo. Lakini tunapokuja nyumbani, sisi tumekuwa ni watu ambao hatuwezi kuwaheshimu wapinzani po, hatuwezi kabisa.
Ndio.
Akija Morocco, akija Guinea, akija Congo, tunahisi tunaweza tukapishana naye kwa sababu tuko nyumbani. Mwisho wa siku, kwa sababu wapinzani wana quality, wao wanatuheshimu afu wanatufunga. Mimi nimeshuhudia mara kadhaa Tunisia anakuja hapa anatufunga kwenye counter attack. Mechi iliyopita ya Congo, Congo ametufunga kwenye counter attack. Vizuri tu, tumepoteza mechi. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanyika leo, kwa bahati mbaya tutakuwa tunamkosa Nova kwenye midfield. Nadhani Nova alikuwa ni mtu sahihi sana kwenye hii mechi, lakini kwa bahati mbaya anakosekana. Kwa hiyo unatarajia Bitegeko ndo atakuwepo. I'm sure enough, Bitegeko atakuwa anasimama kwenye zone 8, yeye na Mudathiri. Lazima tucheze na DM wawili hapa, kwa maana ya holding midfielder wawili. And then Feitoto unatarajia muda wote atakuwa kwenye half space kama number 10. Hapa unatarajia fluidity ya Mbwana Samatta na Simon Msuva kuwa wanaingia pia kwenye ndani kwenye zone 14, and then Clement Mzize kumaliza kwenye mstari wa mbele kama mshambuliaji. Lakini kinachohitajika zaidi Paul Mkai, lazima tuheshimu Guinea. Lazima tukae compact. Kwenye 442 tunakuwa compact.
And then tunawaacha Guinea waje watushambulie tukiba mpira kwenye counter attack, kwa sababu tuna Mbwana Samatta ambaye ni runner, una Clement Mzize ambaye ni runner, una Simon Msuva ambaye ni runner, wanaweza wote kukimbia kwenye space tukapata magoli.
No.
Lakini kama tutaamua kwenda kuwa open kwamba tupishane na Guinea, inawezekana yale ambayo yamekuwa yanatukuta kwenye uwanja wa Taifa yakatukuta hata leo.
Okay, sawa sawa, tumemaliza hivyo na pasi na shaka tutakuja kukitazama kikosi cha Taifa Stars ambacho kimecheza na Ethiopia. Alafu tuangalie, je, kuna hitajika mabadiliko yoyote kuelekea mchezo wa leo katika kile kikosi ambacho kimeanza na namna ambavyo tutawakabili hawa Guinea. Hansi hapa ameshaanza kuchagiza, lakini tarudi hapa kwa Kamanda Jeffrey pamoja na Evans Evodius.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.